Tunafika kileleni pamoja.
Inshallah.
Inshallah. Tumeona tayari hapa goti kama linaleta shida, watu wana hofu kwamba tutakutana kule kweli.
Goti sio issue. Labda itokee issue nyingine. Goti utu uzima tena. Kwa hiyo tunaweza kadhani tuko sawa, lakini kwa sababu tuna mazoezi, lakini mileage imeenda kidogo. Lakini kuhusu kufika kileleni, changamoto kubwa ambayo natarajia labda inaweza ikanipa shida binafsi, labda ni mabadiliko ya hali ya hewa, lakini sio fitness levels, kwa sababu niko fit. Nimefanya juzi Selous Trail Run, nimepanda mpaka kule milima ya Uluguru, nakimbia marathon kila wakati. Mwaka huu nimeshafika sijui marathon 6. Kwa hivyo sina wasiwasi na uwezo wangu wa pumzi, fitness level yangu hiyo haina shida.
Kuna wakati samahani kukatiza, kuna wakati mtu anajiuliza, unaacha kiyoyozi ofisini, unaacha gari nzuri, unakuja huku kutembea kwenye njia ambazo zina changamoto na vitu kama hivyo.
Na
Moyo wako na akili yako inatafsiri nini kwenye hili unafanya?
Kwanza ni mapenzi na nchi yangu. Pili, mimi kabla sijawa waziri wa maliasili na utalii, na mimi nilikuwa mmoja wapo wapiga kelele kwenye mitandao kwamba nchi yetu ina vivutio vingi, lakini hatujavitumia ipasavyo. Kwa hivyo sijui Mheshimiwa Rais Magufuli aliona nini akanipa mimi nafasi hiyo. Kwa hivyo alivyonipa nikasema kimoyomoyo kwamba okay, sasa umefika wakati wa mimi ku unveil, kuvifunua vivutio ambavyo tumejaliwa hapa nchini vijulikane, walau hata sisi wenyewe tujue kwamba tunavyo na sisi wenyewe tuvitembelee, lakini baadaye tuvitangaze zaidi nje ya nchi. Kwa hivyo nikasema kwamba nitafika kwenye kila kivutio kilichopo hapa nchini na nitafika mimi mwenyewe nikione, niweke ubunifu wangu kushirikiana na wataalam tuweze kufanya promotion ya nguvu zaidi. Na leo ndio maana unaona nimesema hii kazi siiwezi peke yangu, ni lazima nialike watu wengine mashuhuri, na sababu ni moja tu kwamba mitandao ya kijamii sasa hivi iko very powerful as a means of communication, pengine kuliko kitu chochote kile, kuliko media yoyote ile. Na kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukaitumia kiubunifu zaidi, badala ya kuweka tu tangazo na kutoka. Unaweza ukaitumia kwa kuonesha experience, kuonyesha mambo yanayotokea mtu akifika katika eneo husika. Ndio maana mimi ninaenda mimi mwenyewe ili watu waone kwamba what options do they have kama wakivisit vivutio vyetu, kwamba unaweza kwa mfano ukija hapa Marangu, sio tu unaweza ukapanda mlima Kilimanjaro na sio lazima ufike kileleni. Unaweza ukafanya trip ya siku moja ukaishia Mandara Hut, ama ukafanya trip ya siku mbili ukaishia Horombo ukarudi. Lakini pia ukifika hapa chini unaweza ukatembelea communities around the Kilimanjaro, unaweza ukatembelea jamii, unaweza ukajitolea kwenye jamii, kuna miradi mbalimbali hapa ya kujitolea ya mazingira, ya utamaduni. Lakini pia unaweza ukatembelea maporomoko kama hivi tulivyofanya leo. Kuna maporomoko takriban 7 ambayo yanazunguka mzizi wa mlima Kilimanjaro. Kwa hivyo vyote hivi ni aina mbalimbali ya vivutio. Na hii ni aina ya utalii ambayo maarufu duniani kama activity based tourism, yani utalii wa kujishughulisha, ambapo watu wanafanya shughuli. Kwa zile marathon zote unazoona ni vivutio vya utalii. Sijui trail runs zote unazoona ni vivutio vya utalii. Kupanda mlima ni kivutio cha utalii, ni adventures. Sasa aina hii ya utalii watu wanadhani sio starehe, lakini ina raha yake, kwamba ule ugumu unaopata kufika mpaka pale kwenye mahala ambapo unapaswa kufika ndio raha yenyewe, yani ndio kivutio chenyewe, kwamba mpaka ushuke kule chini mita takriban 81 ufike kwenye ule mto Una huko tulikotoka, ndo raha yake, yani ule ugumu ule unapata, unateleza, unaanguka, unashika mizizi mpaka unafika kule chini, una lose some calories, kwa maana unajenga mwili wako vizuri, unapata appetite ya kula vizuri. Lakini pia ukifika pale chini ukaona ile nature iliyoko pale inakuvutia sana, inakufanya una relax, pengine mpaka unasahau safari ya kurudi huku juu. Hivyo hivyo ukipanda mlima Kilimanjaro, ile nature unayoiona unavyopita kutokea zoni ya kwanza ya msitu mnene, unakuja zoni ya msitu kama wa Ulaya, unakuja zoni ya jangwa, mpaka unakuja zoni ya theluji. Unavyosafiri vile ni sawa sana mtu ambaye anasafiri kwa miguu kutoka equator, anapita Sahara, anakwenda mpaka kule juu, anapita Ulaya mpaka anafika kwenye theluji kule Antarctica. Kwa hivyo ni aina fulani ya adventure, yani jambo fulani la kusisimua. Kwa hivyo tunafanya hivi kwa kweli, na sio kwa sababu tunataka tu kupata hii raha kwamba waziri wa utalii naye amekuwa mtalii sasa. Hapana, ninawaonyesha watu experience na this is one of the novel strategies za kutangaza, yani mikakati ya kisasa zaidi ya kutangaza vivutio, kuonesha experience, kuonesha uzoefu mtu ambaye ataupata akifika kwenye kivutio.
Sasa hivi wanakuita Mr. Unforgettable.
Kwa haya unayoyafanya ni mwendelezo wa kuwa Mr. Unforgettable au nini?
Tanzania ni nchi yenye vivutio ambavyo mtu akivitembelea hatosahau katika maisha yake. Nafikiri kwa sote tuliofika hapa mtakuwa mashahidi. Ukifika kule chini kwenye mto Una, ukaona yale maporomoko, ukaona uoto wa asili ulioko pale, ukaona maji yanayo flow, huwezi kusahau hicho kitu. Kitabaki kama signature kwenye kichwa chako. Kwa hivyo ndio maana tumetengeneza slogan ya Tanzania Unforgettable, kwamba mtu akija katika nchi yetu atapata unforgettable adventure, atakutana na unforgettable people, atakutana na unforgettable culture, utamaduni wetu ni utamaduni wa kipekee. Atakutana na chakula ambacho hatokisahau ama pengine hajawahi kukila sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hivyo kila kitu ambacho kinahusiana na Tanzania kinakupa experience ambayo hauwezi kuisahau katika maisha yako.
Twenzetu kileleni mwaka 2019 kesho, tumebakia masaa kadhaa tu, likiwa swali la mwisho. Tunajipangaje? Tunatumia muda gani kwenda na tunatumia muda gani kurudi? Wale waliopo nje ya Kilimanjaro wanaokuja pia wapate ratiba hiyo.
Sasa hivi tumekusudia kufanya safari ya kawaida sana, basic, kwamba tusafiri tupande mlima kwa siku 4, tushuke kwa siku 2. Hii ndio basic package ambayo ipo, na lengo haswa ni kuzoesha mwili ili tuweze kufanikiwa, wengi wetu tufanikiwe kufika kwenye kilele. Ni mwendo mfupi tu, sio mbali sana, lakini ni juu. Lakini kikubwa zaidi ni hayo mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanajitokeza kadri unavyopanda juu. Sasa kuyahimili yale mabadiliko ya hali ya hewa, upungufu wa oxygen, hali ya jangwa, vumbi, upepo mkali, alafu kufika baadaye barafu, hali ya hewa unapulizwa na barafu, ukungu, ni hali ya hewa ambayo sisi hatujaizoea huku chini. Kwa hivyo tunaipeleka taratibu ili tu mwili nao uzoee mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanajitokeza. Na lengo letu haswa ni kuhakikisha watu wengi ambao katika hili kundi la watu takriban 136 wanaweza kufika kileleni. Watakaoishia njiani bahati mbaya watarudi, watatusubiri chini. Mimi na uhakika nitatoboa.
Na sisi pia Global TV tutatoboa na kukutana kileleni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.